John chapter number 15 in verses number 7. Mahali penye Bible inasema mkikaa ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, ombeni lolote mlitakalo kwa Baba yangu naye atawapatia. Bwana Yesu asifiwe. Na ili juma tumekuja hapa kwa sababu ya kuzungumza habari za kukaa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo tunataka kusoma maandiko na baada ya pale tutakuwa tunaendelea, because today we are going to have much of our time into prayers. Tumalize alafu tufanye maombi hapa, alafu najua itakuwa vizuri. Haya, sasa mtu mwenye ako na Biblia ya Kiswahili anaweza kutusomea kitabu cha Zaburi, Psalms chapter number 107, Zaburi ya 107. Zaburi ya 107. Khubakhaye bali ano bosi auma omundu anyala yechana yakalimana lukhaya. Mani malo yala sinyola khundu byenga drama lolo malu malu haya mulekhana lo malu malu sugu ndo Luswahili. Aya. Zaburi ya 107 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 tusome. Go on my son, kama ni ya Kiswahili tusome. Bandu bano muliende. Sasa soma Psalms 107 verses 4 to 6.
Zaburi 107 4-7. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Amen.
Amen.
Nataka usome Jeremiah chapter number 2 verses number 36 to verse number 37. Jeremiah chapter number 2 verses 36 and 37. Bwana mshughulikie vitu alafu. Jeremiah chapter number 2 verses 36 and 37. Then we wrap together those two scriptures. Alafu tunazungumza mambo machache na itakuwa sawa. Jeremiah chapter number 2 tunasoma verses number 36 to verses number 37.
Biblia inasema, mbona unatangatanga hivi upate kugeuza mwendo wako? Utaona haya kwa ajili ya Misri pia, kama ulivyoona haya kwa ajili ya Ashuru. Hata kwake pia utatoka, na mikono yako juu ya kichwa chako, kwa maana Bwana amewakataa uliowakimbilia, wala hutafanikiwa katika hao.
Piga Yesu makofi kwa sababu ya hiyo maneno. Sasa nataka tuanzie pale, na leo ninataka kuzungumza kuhusu jambo ambalo linasema hivi. Nataka kuzungumza kuhusu jambo ambalo linaitwa hasara ya kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 107, hiyo ni Zaburi ya Daudi. Na anazungumza, anasema, anaongea juu ya wana wa Israeli wakiwa jangwani. Walitangatanga wasipate mji wa kuingia, na wakaona njaa na pia wakaona kiu, na nafsi zao zikazimia ndani mwao. Aha. And then the Bible says, then they cried unto the Lord, na wakamlilia Bwana. Na walipomlilia Bwana, Bwana akasikia kilio chao na akashuka chini, ni kwa sababu ya kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulia sio mbaya. Shika jirani yako mkono mwambie kulia sio mbaya. Kwanza ujinga kabisa ni wanaume wanajifanyaga ati waliangi. Mwanaume lia bwana, lirobeo. Na hapo ingado mabasa chesi baliranga. You know the reason why? Wanaume wengi sisi wanaume wanakufa, many men are dying because of depression. Kwa sababu wanaume unakulika ndani lakini hatunajikaza kiume. Bwana wakama mwasilira bantu babanye boliranga one. Aba nachaka bachaka lakini oliwo. Okhera wengada nofwa. Banyola ofwira alafu andikira khanoti khabujinga. Bweshe bwenda sababu bwe obwao chai. Anyway, wacha tuachane na hiyo. Sasa Bible inazungumza kuhusu kutangatanga. Na mahali tumesoma kwa Yeremia mlango wa 2, Biblia inasema mbona unatangatanga upate kugeuza njia zako? Na Mungu anafuatisha neno lingine anasema unaenda kuona haya kwa ajili ya Misri vile uliona haya kwa ajili ya Ashuru. Now listen to this. Na huko pia utatoka kama umeinua mikono juu ya kichwa.
Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe amewakataa watu wote ambao umewakimbilia, wala hautafanikiwa katika wao. Na ndio maana tunaunganisha hiyo maandiko yote wakati tunazungumza kuhusu kukaa ndani ya Kristo. Wapendwa, ni ndani ya Kristo peke yake ni kusalama. Outside Jesus is not safe. Natoka kuhubiri Siaya, na kuna kitu ambacho nimekuwa ninakumbusha watu. Kama Yesu hawezi kujaza moyo wako, hakuna kitu kinaweza kujaza moyo wako. Kama ingekuwa ugali inaweza kujaza sisi tumbo zetu Waluhya, kufikia saa hizi Waluhya wote wangekuwa sawa, na ndio wako sawa kabisa. Waluhya wako sawa. Hata Mungu atusaidie kabisa ile unga ya Ruto ifike huku, kwa sababu Waluhya wako na shida. Na mimi Waluhya ngona mwe kuyunga husu mwa shida. Madi walikola so shilingi 600 igorogoro bandu bambero from Kenya mnonie Baluhya. Bwana bakubelesha bwana nde chai, bwe mwana kulinda sasa bwana nde chai. Yani you don't see that as a food. There are some things that cannot satisfy us, but it's only Jesus that can satisfy us. Na ndio maana Bible inasema, mbona unatangatanga upate kugeuza njia zako? Na leo watu wanaishi maisha ya kutangatanga. Watu wanaishi maisha ya kutangatanga. Bwana, usione hizi nguo zinatudanganya. Hao watu wenye unaona mchana hapa, wengine tu hawa wazuri hawa na wamevaa nguo za bei kali. Bandu baiya sino mchinyumba cha balakusi. Bandu baunyirisha rulabi rukora runo. Baunyirisha kila kwa ibwana ndesiduyo. Buli halami hakora haya hapo sasa inomanyira wakati. Mwana anyore watoro rulere alola paka munda. Bakulola munda yo mara hangi. Sina swenyanga babonemo. Madaktari baliana. Saba kukorera ultrasound babone sibe cha munda yao. Ese kuiyanga kubalanga. Mungu anauliza mbona unatangatanga? Jangwani walitangatanga kwa sababu jangwani hakuna miji. Walitangatanga wasipate mahali pa kukaa. Wapendwa, nataka nikumbushe kitu moja. Kama sio ndani ya Yesu, hakuna mahali mwanadamu atakaa na atulie. Kama sio ndani ya Yesu, hakuna mwanadamu mahali atakaa na kuwe salama. Kama sio ndani ya Yesu, hakuna kitu kitakachoshibisha moyo wako. Watu wanatangatanga. Mbulanga bahayo babola bwimbo yakhomba mumakulu. Afadhali imbo yakhomba makulu sikiano tunakhomba mumakulu. Sikiano ni sukhomba mumakulu. Mulimo kwa muhongo kulukongo lwemwe. Niyo okenda obukhasa ichuli oiya madala kabanu bwonja changa wairindulu. Yani mwenyewe ndio khola. Lano no chota ngasia. Alafu umejua mimi kuna biashara ndani yangu, I'm a professional salesman. Na kwa sales wanasema there is power in the word of mouth. Nwenye okusha sindu lwangu lwangu. Lekha khwandika makaratasi khulobela bandu bangi khasi basomanga. Oramu mundu akhutangasile. Lano bakhuberesha khamondo, omala khamondo kabalanga busani. Busani balanga bakhala kholochi. Ochokesha bubacha muchingongo nga inguli iliwa na ninda hii. Lakini hata mimi nasikianga aje. Anyway, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nihubiri. Sasa leo tunataka kuzungumza kuhusu hasara ya kutangatanga. Na watu wametangatanga. Leo ndoa zinatangatanga. Wapendwa, nataka nikwambie kitu moja. Kabla hujaanza kulaumu waganga, kabla hujaanza kulaumu wachawi, kabla hujaanza kulaumu washirikina, ni vizuri ujue ya kwamba adui wa wewe namba 1 ni wewe. Mpaka leo kuna mwanamke ambaye anatembeaga kwa waombaji ati bwana yake akuwe mzuri. Yaani wewe hujui tabia yako kama ni mbaya. Ewe okora vima byao ni byabia. Ndakhechondolekho musacha wange lero moyo kwa komerana. Ewe nuomba khu bindu byao nomusacha wa yesi omba khu byaye. Ndakhambe khuchono balo mambo ndo ape. By the way, watu wa Matayos, God bless you so much. Huyu mtu ndio ule Bishop Dala na ubiringe Muri FM. Ndio mimi. Na pia siku ya Thursday tunaongea mambo ya ndoa. Ndakhe kwa halo malume nyanga lo. Sasa badala okinga mweo mwira wa Kristo, okinganga mweo no mwira ubaira kwa balami.
Wamwira khubalami wachakira lunga wacha igero wachire sigwata watule sigwata oli buswabu mbawo oli nasira khukona alya warulire nasira obekai oko unyangasi. Badilisha bima byao musacha walioe kutangatanga. Sasa leo nataka tuongee kuhusu hasara ya kutangatanga, na unisikilize mpendwa vizuri. Hasara ya kwanza ya kutangatanga, utachoka na hautapona. Utachoka na hautapona. Watu wamechoka. Bandu baliengo chao chabwa makondi kawere chimbusi chawere na handi bana basiri bakosa michonono. Sojongao utachoka na watu wamechoka. Ishara ya kuonyesha watu wamechoka, nobukana ndi mundu khungira nali olomalomanga engana nali okhola chisabu chindu mumyaka indi biranga khundulo lekhangobira mukhono kwaye ndi khuno bera byabona sini byobona khandi orapara bwakhubona. Na hii this is applicable even kwa sisi wenye tunaendesha magari kwa hii barabara. Wewe unaweza onaga mtu hivi, kuna mtu alikuwa ameniua pale na mko mchana saa 5. Nikaona jamaa ameshatoa gari pande yake, amekuja pande yangu. Na naona bado anakuja. Na hadade hujireni. Ni ndola ndo ndafa. Ndaba hai barabara ndani na kuluka kalo barabara kule. Ya ndo ndako pake. No bonaga mundu nakinda na hore hesabu. Ajongere. Na nyala ajongono kera kwewe. No bonaga mundu narulemberi. Alo manu ahore chisabu chitamanyikana. Na alo manu maengane reba maswali ni yakanusha toka mbele yake. Watu wamechoka. Bakulia sende. Bakubelesi matumaini. Rera shilingi 10,000 khukhudire malamo nokula mabere lita 5 nende chinjugu chingori chibili nende mandasi mifuko kine bindu binano kuita binabwa walusia tofauti umao. Utachoka, utachoka. Watu wamechoka, wanaume wamechoka, wanawake wamechoka. Sakira bule muda bwana tumwanefe. Ese ndabo lotema kokobia. Ebyawo ni bikhaya wa mwanadamu yakamiranga leo wa Kristo achakiranga. Bwana Yesu asifiwe. Come on, you are not getting this. The Bible says, Matthew chapter number 11 verse number 28. This is a very common scripture. Yesu anasema, njooni kwangu wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Sikiliza. Anasema njooni, asemi nitakujia. Shida yako ni kukaa na kungoja Kristo akuje achukue mizigo yako. Naongea nini? Bandu balinenda migugu kihirao ni bali mumakanisa. Nika buli mundu ali nende kanisa. Sakira bakhulanga mbu Daniel Wafula kabesi. Mani lira bakhulangiranga mbu Daniel ate olikho nende lwikhono mwene lira elyo kweli. Mwana ata buyefwe yosi balamanga sa. Olinde we. John chapter number 14 verse number 6. The Bible is so clear. Yesu asema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna dini imetajwa hapo. Sema hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Kwa hivyo swala ya kwanza, watu utazunguka, utatangatanga, utachoka, lakini bila kupona. Na nataka nikwambie kitu moja. Huyu ni Reverend Martin. Sijui kama amepewa nafasi akaongea. Huyu anaitwa Reverend Martin, Martin Luther. Yeye ni askofu wa dhehebu moja kubwa Busia. Yeye atakuja kuisema hapa nikimaliza kuhubiri. Tunatoka na yeye sumjala mwambo rabo murulame nendeso. Uwe sendo lako lyame nendeso wakira hengwe. Ewe nwenya so pako nile boda ni daka nende shilingi 30. Lakini wewe so nendo asa kunyumba yake ni jula so eti. Principal ndala ya kuokoa mundu akwire mumachi. Hasiba mwambulirangao. Baraberi wangwa walongoela. No lyambe ofa kuba urusamu. Mundu niye chongo no siri mamani no mukwao mufa mwesi. Sakira khuleka meri khwenyolekha syalo sikheno sikhuliemo buli sindu paka obwe. Khuna bandu bakhubola mbu lokokha khaswenya olokokha. Sikheno sikhusie kabisa. Paka obwe. Lana ata sonyala walomaloma obwebwera sakali. Khakhonyerekho nokhwichira. Sasa hata mimi nashindwana. Alafu bakhayo sina runyasana. Bakhayo boma mirwe kulimo kiburi, kulimo kiburi ya bulamu, kiburi ya masomo, but deep inside Ile vile maisha tunaishi kwa barabara, ukienda nyumbani mambo haifanani na vile unaishi kwa barabara. Bana Mariano, mimi ni driver kama wao. Wakati unapata watoto kwa barabara, ebima vya bakhola khu barabara. Nolonda mwana mulala nocha mpaka wawe warulanga. No mulolera sasa. Lakini ali bandu anyeka koroga nini nini, atanyala khubira yana atanyala obera kwa mukhukulu kwao. Lakini enda ndani ya maisha yao, mambo yako sawa. Pendo, nataka usikilize kitu moja. Bible inasema kitabu cha Filipi mlango wa 2 mstari wake wa 9 mpaka mstari wa 8 mpaka 10. Bible inasema na kwa sababu ya Yesu kunyenyekea, Bwana amempa jina juu ya majina zote, kwamba kwa jina lake kila goti litapigwa chini na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wakati unakuja kwa maisha, Mungu wetu sio Mungu wa boma, Mungu wetu sio Mungu wa jamii, Mungu wetu ni Mungu wa mtu. Nimekuja kukumbusha kitu moja. Hata wewe msimamo ni ya Yesu amfukirire. Hata kukauni ya Yesu amfukirire. Yesu ni adolanga bintu byalaka. Analo chaka nawe sindu siyaha. Yesu ni apango hola nende. Kukao lakini kukao ya haya. Halafu msiri mrufu misiranga bindi bindi yabira. Khale khale orula kusiaguru. Mwana manya aguru amula manga. Nwenyo manya aguru amula manga ali mu Proverbs chapter number 30. Aguru muno wala aguru aliwo. Ali mu Bible, mu Proverbs chapter number 30. Awala aguru awela awala ati ndi musiru kama isolo atabula mubongo. Ni aguru abatula irani. Orula kusiaguru kwa menyange. Ni aguru orege bwana. Soma aguru wewe ali mushikabesha. Alabo chosomere kuka Yesu mboro kana aguru ali mu Bible. Abiri mu Proverbs chapter 30. Jambo la pili, utachoka na hautafaulu. Hasara ya pili ya kutangatanga, utachoka na hautafaulu. Bible inasema walizunguka zunguka na walipokosa mji walichoka. Watu wamechoka, jamii zimechoka, ndoa zimechoka na hautafaulu. Juzi nilikuwa nahudumia mama mwingine Samia. Huyo mama alikuja akaniambia, utapara munyalo wande khuyako sababu na mireni njako khulamira. Opara mwende mashini kona. Ewe. Kwanza mimi nikikuombea kitu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kama haijafanyika, ya nne siwezi kukuombea. Unafikiria ni mjinga gani atakuombea hiyo? Kunekhala nao asiombo khula sina so onanga. Omanyire sikiranga no lwala. Pana kwa Islamu bandu mwenye okhosia bayali hata milimo kiumao. Mwarulamia paka kwa bwana hata sukari yene simugamba. Lani saino bebakhoere bya Paul Mackenzie biruo lani mwingirirawo. Bakora bosi babyanga bosi. Benyango lo manuma mara kukanisa banyore lani solo manuma. Afadhali hata kudonge samu yefe wewe utakana ndo musiru wako uyao. Kama nakuambia mara ya kwanza, mara ya pili hakujapatikana na solution, we must sit down and talk. Hiyo ni zaidi ya kuomba. Mama akakuja kwangu anafikiria anaweza kuniingiza box. Bana bange basanda hata bado bali mmoja barula muri mbone khalasi. Ikhalasi. Bana liholo maluma bindi poa. Uchako lo maluma pole pole. Ninyola niyo sikeno shaboya. Ibyo wasabe wala mwesikonya mwene esikoda esikuda mkutu sibasi yenya mwene dala. Mama niyo ababoya haubora. Ingira ya rais oboya imosi oboya ngina. Nana na humbora nga bana baba basanda bana basanda ne wasikeno sanya. Ne wasikeno sarangi roba. Sasa mama analeta watoto wake kingira bana bae kama migati arero wanasai. Muhumuro wanasai banono bala amira. Ni wewe ndio mwana wao anaamira na wewe nyamalamo. Mama shetani ameweka ndani yake anointing. Hiyo ndabolanga. Khunyirisha madalaka, khunyirisha kanisa rwa malamo kwa bukora. Yana tana ulira bali galo na rinda 1000 afadhali akende de makulu lakini ono galo aberese mtumishi 1000. Na huyo jamani smart na unajua kukula. Bakulie pako we. No renyo no na bibi bwade, boswe nyoro ko. Musurosuro ndaruko hokenda na muhakapo bo yeye kuba khurula. Balie paka mauli kechingo wakabwe munyumba. Pe. Nikakaa na huyo mama tukaanza kusungumuza. Tukisungumuza wana hawa, alipiga chini magoti akanambia hana shida na hata asini bana bangi. Sikiliza mpendwa. Kama ni lazima mtu atangetange kuja kwa Yesu, kwa sababu Yesu ni suluhisho. Yesu ni suluhisho. Nasema Yesu ni suluhisho kwa kila kitu chenye mwanadamu anaweza pitia ama atapitia. He has been tested and approved by history. Wewe acha. Zaburi ya 14 Baba inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wacha hata yenye anasemaga, huyo Mungu nani mwenye alimuona? Mimi hata sitaki kujua ako ama yuko. Kwanza hata mrande waga mwilikulu riena ama nili yakulo kwa sasa hata ngorwe, lakini vya manyire mwe mwikulu no chawe sumo stand shonindra nga kutoka. Sasa mimi ni somo. Yenye najua mbingu iko. Penye iko mimi, that's none of my business. One thing I know, it is a spiritual place and I'm going there.
Amen.
Ya afadhali niishi nikijuaga Mungu wako, nikikufa nipate Mungu ayuko. Vile vyako nyomenya kwa vile.
Amen.
Okira we hola mnasaya uba alafu hapo mubukana naye. Eboko. Kutangatanga utachoka. Kuna maana gani uchoke na hujapona? Na ndio maana people have given up in life. Watu wameshachoka. Sikiliza mpendwa, kuna mama alikuwa anatembea na binti yake kuombewa, akazunguka kwa wahubiri wote Kenya hii. Ameenda kwa Musili, ameenda kwa Ng'ang'a, ameenda kwa Mwiru, ameenda kwa wahubiri wote tajika. Finally she landed at my father's place. Anaitwa Aaron Robert. Akakuja kumwambia, nachukia watu wenye wanakuanga na ushuhuda plastic, usikuje kwangu na ushuhuda kama hii. Mtumishi wa Mungu, nimezunguka sana na wameniombea na siponiki. Sasa umekuja kufanya? Umekuja lano hicho roho. Sopo rejo. Sasa mama akaanza, mimi nimezunguka. My papa looked straight in her eyes. Na akamwambia, mimi nimechoka. Akamwambia, kweli umechoka? Akasema nimechoka. Umechoka? Nimechoka kabisa. Enda upige magoti hapo kwa kona hapo na uanze kuambia Mungu nimechoka, ponya mtoto wangu. Mama akapiga chini magoti akaanza kusema, Mungu nimechoka. Na mhubiri akamwambia, paza sauti yako, ongeza. Akasema nimechoka. Nimesurura vya kutosha. Nimeibiwa vya kutosha. Mtoto wake tu amekaa kwa kiti. Bila aliendelea kusema nimechoka, mtoto akajitandika chini, maroho ikaanza kujimanifest ndani mwake. Mhubiri baada anamwambia mama, endelea kuambia Mungu umechoka. Mama ameendelea kusema nimechoka. Bila anasema nimechoka, baba anasema tunaenda, tunaenda, tunaenda.
Amen.
Mama aliendelea kusema nimechoka, na mapepo naye inasema tunaenda mpaka ya mwisho.
Amen.
Ikasema tumeenda.
Amen.
Mtoto akaamuka akajipanguza hivi akaketi chini. Mhubiri akaambia baba, chukua mtoto yako uende na yeye, wewe mwenyewe umemuombea.
Amen.
Shida ilikuwa inasababisha Mungu hajaponya mtoto wako ni kujaribu wahubiri. Wacha niendeko kwa Musili pia nione kama atajaribu. Ukaenda kwa Musili kimeumana. Sijui niendeko kwa ng'anga, ukaenda kwa ng'anga kujaribu. Lakini ukichoka Mungu na saa ya kanulanga bantu bachongere. Sikiliza mpendwa, kama bado hujachoka, kama bado uko na mileage ndani mwako, bado Mungu anakupa space ya kuendelea. Lakini ukichoka mgeukia na kusaidia. Ndio maana nasema ukiendelea kutangatanga utachoka na hautapona. Kwa sababu gani? Bidii ya mtu haimponyi. Bwana Yesu asifiwe. Hasara ingine ya kutangatanga, utaumia na hautapata amani. Utaumia na hautapata amani. Watu hawana amani. Peace is all we need in this life. Wakati mwingine wala uhitaji pesa. Mungu amenisaidia katika dunia hii. I've interacted with people. I've interacted with people and God has taken me to some homes. Kuna boma ingine unaangalianga hivi alafu unajiuliza pia hii boma inakuwa na shida. Alafu iko mtu mwingine hapa, yaani hata tangu okoke, sio nyinyi watu wa huko Samia, kwetu huko na Reverend Martin na Pastor Sylvester. There are people who are not even appreciating what God has done with their lives. Kuna watu hawana shukrani kuhusu kile Mungu amefanya na maisha yao. Wapendwa, watu wanateseka. Watu wanateseka. Kuna watu wanafikiriaga wako sawa, hawako sawa.
Shikia kwenye live hapa.
Ni Yesu anaweza kufanya watu wakuwe na amani na kuwe na utulivu ndani ya maisha yao. Watu wameumia, people doesn't have peace. Peace. Watu hawana amani. Jamaa mwingine akatusimamisha msiji, jamani, mama ni rafiki yangu sana, akasimamisha hivi, Bishop simama, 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 nikasimama, anasimamisha hivi kama traffic officer hivi, nikasimama, nikasimama, alafu ameniambia nataka uniombee. Nikaanza nikuombee nini? Akasema nimemaliza miezi 3 sina ligi. Una ligi miezi 3, alafu nafanyaga? Anasema hata nakunywaga chang'aa mpaka nikunywe ni overdose na meza Piriton 6, lakini nalala tu 20 minutes alafu tena usingizi imekwisha. Oh. Sasa unataka aje? Naamini ukiniombea nitalala. Imagine mtu akunywe chang'aa kupitisha kiwango alafu mpaka ameze Piriton 6 lakini analala nusu saa. Alafu kuna mtu hapa unalala tu ovyo ovyo. Okona saa hata okona mimia kioeraga kiakenge no okona saa sisi wenyewe wala sasa ni kuirira hata bila ulama. Kuna watu wanatafuta hii usingizi. Zaburi ya 127 Bible inasema mnaamuka asubuhi na mnatafuta chakula cha shida na kulala kama mmechelewa, lakini Bwana huwapa wepesi wake usingizi. I've come to remind you one thing. Wapendwa, usingizi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtu hajaelewa hiyo. Chindolo nesi adwarira kuna sai. Chindolo asikia kama ni nguli. Chindolo asikia kama ni luchehe. Chindolo asikia kama ni injaka. Usingizi ni zawadi, na ni zawadi kubwa ambayo inatoka kwa Kristo Yesu. Shakatalabayanta rikashekete poko la mayanta. Watu hawana amani. Uliza jirani yako, amani yako ni nini ilichukua? Uliza jirani yako, amani yako ni nini ilichukua? Jambo lingine, utachoka na hautaona mema. Hasara ingine ya kutangatanga, utachokea kwa njia. Watu walichokea kwa njia. Unapata nyumba ingine, hiyo nyumba ilifika kwa lendo, imekaa hapo miaka 6. Badala ukuwe mwaminifu tena kwa Mungu, osiro iyanga kwa nabii, baba kubole bo inafunga nyumba yao. Lano kandi bakhulire 50,000. Gora bwana oli mung'ang'afu mwene wilarira. 50,000 chabere chamala inyumba eyo, kosi chabere chasudia khali. Mtumishi na hecha onde unjira khongora inyumba yange eyo, omanyire nga ndali ni nyumba kha musiani wefo yabodokhananga awo awo awo. Mani orulao bindu byange bichichanga sendi ngate omwene omanyire mbu kanisa sorushanga sadaka. Nasaye naoma mukabo mu bindu byao. Mundu yesi yesi anyala obidolakho. Nyenya okhubola bindu byenya okhusinya. Nasaye naoma mukabo mu bindu byao. Mundu yesi yesi mulakusi mulosi mulyanga mukora anyala obidolakho. Mungu amekusaidia. Yaani mimi ninashangaa. Yaani you can imagine wapendwa, hii nataka kuongea inahusu kila mtu. Na unapata yani hata umejenga nyumba ikaisha. Hii nyumba ni ya Msamia wetu, hii tu hii. Anaitwa Robert. Robert is our brother from Samia. Hii. Mungu amekusaidia umejenga nyumba mpaka imemalizika. Alafu mnaolanga bandu dalala kuingisha nyumba yao, woma imoni atokhira omena. Mbolangire mukhulundi achera kuingisha nyumba. Nwalala fedha hanoti ha 200 mwenye horere mbasha kichwa yako ni mbaya. Sakiri nyumba tena wanakufumulira mpaka hata fana bibi. Umbaka nyumba ya milioni 2 alafu arusha shukrani ya 500 oli bulosi. Sakiri rudana rundi rundi wa chigeti chikonga lakini mlembe kuumamo. Kwa sababu gani? Yani that is lack of appreciation. You can't appreciate what God has done in your life. Mungu amekusaidia, umepeleka watoto shule. Mtoto amesoma kutoka class 1 mpaka class 8. Hata huwezi kupeleka sadaka ya shukrani kwa madhabahu. Na unasahau kuna watoto walianza kusoma nao walikufia kwa njia. Sasa ukiona watu wamechokea kwa njia, hiyo ni ishara wazi ya kwamba watu wametangatanga and along the way things did not work. Sasa watu wamechokea hapo, watu wamechoka, watu walichoka mioyo. Ne kano bandu bibino ninji khanasi khakhubole muherwa ne bandu ba Matayo sinyenye mumbulire bilayi. Crusade chamala khwichano chinyingi kabisa. Mundu alomalomanga uno yebulwa Matayos, nimezaliwa Matayos.
Bindu bishieno bya ndio malomeranga bimanyire. Khukhola tangazo bwotula wiki ino. Abandu bosi bakhola milimo kebulyanga khutauni khuno banafunga. Manyire swa khabola amen. Khulowera mulala ni khochao. Watafunga. That is number one. Number two, lazima watu wapatie Mungu nafasi kubwa. Na kama watu hawatapatia Mungu nafasi kubwa, khuli nende bandu baritae na saritaishe bandu bandi. So waendelea kusanda kuna Mungu bandu badidi. We must come to the level. But lazima kujongere bindu bindi. Waiya biyera, wabodohana biyera, bakhulia biyera, wasikha misala mudala mpaka webirira, okwasikha 1992 wasikhena, okwa 94 webirira, okwa usiri wichulisanga ni kwa 2021. Mani misala kila kyosi kadira nakulendi nekiri osandyanga bana bao khandi osiri oyiyanga khubalami khali wakhalosya okhirewo madala mangi Matayo Kenya deliverance. Vandu bakaribisha sikieno bene. Watu wamefanya vitu na tena wanalaumu watu. Biashara nyingi zimesimamishwa kwa misingi ya uchawi. Nonyola khandi balokole bakholanga biashara bosi khasibene khwesika Nyasaye. Nolesuka Nyasaye nounganisha biashara yao nende Nyasaye. Ni biashara nyingi za Matayo saba zinafanywa na ushirikina. Utakauka. Muchuli kunabolera Matayo sisale bindu. Chuli kunabolera Matayo sisale bindu. Bananga Daniel Wafula ndi mumenya mwana wa daktari wabalanganga mbogutu wefwe ne Nasira ARC. Nimwenya khungonya mundu yesi yesi yenya khungonya bilayi achakire ne natanyole.